Mzee Munishi yeye ni mfugaji, na twende ukaone anafuga nini hapa kijijini Kindi Muyuni. Mzee Munishi, huku unafuga nini huku? Huku nataka unafuga nini?
Nguruwe. Kwa nguruwe hapa. Nguruwe ndio hawa. Yule jamaa wa picha hajaona.
Okay. Yeah.
Nguruwe ndio hawa, ngoja nikuonyeshe huyu mmoja na mafuta namtegemea kumchinja Krismasi, naweza kupata laki badala ya kuiba pesa ya mtu.
Oh. Kwa hiyo utatukaribisha hapa.
Hawa nguruwe Krismasi lazima nipate laki.
Ah.
Unaona eh?
Okay. Ah, uko na nguruwe wangapi?
Na nguruwe tano niliuza wawili kwa ajili ya chakula.
Mm.
Nilikuwa na saba.
Ah, ulikuwa na 7.
Sasa nikaishiwa nikamuuza wawili. Sawa, wawili ndio wananipatia chakula, wanapata pumba.
Okay. Yes.
Sasa namuona mwenye mafuta ni huyu mweupe hapa.
Mm.
Huyu hapa.
Okay.
Huyu mweupe hapa.
Huyo mweupe.
Huyu mweupe huyu ndio mwenye mafuta. Unamuona ndio mwenye mafuta.
Eh, huyu ndo mwenye mafuta.
Huyu ndio mwenye mafuta.
Ah, okay. Sawa. Basi sawa, aje tu mzee. Hey, huyu ni kama dume au ni mama huyo?
Huyu jike limenenepa chakula kula pumba.
Ah. Ah, okay.
Sina tena watoto huku nyumbani, naona nikae na nguruwe sababu watoto wameshaolewa, wanaume wameshaoa, nimebaki na mjukuu na mama mmoja.
Oh.
Sana uchungu wa watoto, sina watoto, nafuni nguruwe, nimtunze huyu nguruwe nitapata pesa.
Mm. Utapata ili usiibe vitu vya watu.
Ya watu wizi ni mbaya. Kaona nirudi kwenye kufuga nguruwe na pale na mbuzi na kindama kidogo.
Mm. Ah.
Na kindama kidogo.
Sawa. Basi panda tena tukaendelee na stori zetu.
Haya.
Bana, tuko kijijini kabisa Kindi Muyuni. Na hizi ni nini?
Hizo ni kahawa.
Hizi?
Hizi ni kahawa ambayo natumia kama majani ya chai.
Ah, kahawa kabisa, kahawa.
Natwanga hizi natwanga kama majani ya chai.
Mm.
Hizi kahawa hizi.
Okay.
Hizi yani hizi unazotoa hizi kahawa hivi. Hii punje huku ndani, hii punje nayo itoa hii.
Eh. Eh.
Hii punje unaanika, ikishakauka
Mhm.
unakaanga, unatwanga alafu unakaanga, unatafuta chekecheke.
Mm. Mm.
Ukishatafuta chekecheke, unachekacheka na chekecheke ndogo ambayo ni kahawa kama ile kofe.
Ah, okay.
Una hiyo bado, hizi bado, zile kule za kuchuma.
Yeah. Mm. Mm. Sawa sawa.
Watoto wananitumia.
Mm.
Kuna watoto wa kike naona wananitumia, wa kiume wanapeleka kwa chumba zao.
Wa kiume
Wanapeleka kwa chumba zao. Sawa, wa kike ndio wananitumiaga hela hapa ya sukari.
na Disemba wanakuja hapa kusherehekea kama utaratibu wenu wa Chaga.
Lazima wa kiume Krismasi ikifika lazima niletee suti. Huyo wa kiume ananipenda sana mmoja, ananileteaga suti.
Mm. Okay. Huyu wa Moshi ama wa
Wa Moshi ndio ananileteaga suti na viatu vizuri vya kijanja.
kwa sababu wewe ni mjanja.
Anajua hiki kinamfaa mzee. Sababu akiletea vitu vya ovyo nampea kiatu ya Wasambaa. Kiatu na mimi nampea viatu ya Kisambaa.
Watakupiga Wasambaa.
Sababu anavaa hela makubwa.
Kuna taarifa ya kwamba Mzee MALEBO una wanawake watano.
Ndio. Ndio.
Hizi taarifa ni za kweli? Na hao wake zako watano ukitoa yule mkubwa ambao umetuelezea, ilikuwaje ukaongeza wengine?
Wale yule tatu na pili Munishi alijumlisha wale nilivyokuwa nao wakati mimi sijaoa na hao wakati nimeoa nimeongeza wawili.
Mm. Mm-hmm.
Kulikuwa tatu na pili.
Ambao wamezungumzwa kwenye wimbo. Hebu tuelezee story ya tatu na pili.
Tatu na pili ni wasichana walikuwa Kinyaturu wazuri tu, wamepanda hewani, yani amekonda kiuno, shingo refu, akiangalia anaweza akakaa kama twiga anaangalia mlima Kilimanjaro.
Mm-hmm.
Alafu amechanjwa chale mbili hapo kwenye shavu ile na shavu lingine.
Eh.
Sasa sauti yao ilinifutia kuliko Wachaga.
Ah.
Sasa kukaa nao tatu ile kuzunguka zunguka, nikawa sijawa na nafasi ya kuwa na hela, ningewachota. Sasa ikawa tunaishi kwa sababu akija nampa kanga anaondoka naishi naye, na akija nampa sukari anaenda nayo kesho nyumbani.
Mm.
Wale sio kwamba nilikuwa nimeoa kabisa, niliyemuoa ni huyu mkubwa na mwingine Malaika.
Mm.
Malaika alielewana na mama kwamba awe mke mdogo kumsaidia shughuli kama hizi za nguruwe hapa, mbuzi, nikipata msaada.
Okay. Sana. Mm-hmm.
Sasa Malaika kutokana na nguruwe akilala usiku anasema kwa harufu ya nguruwe, kwa sababu ni Muislamu, anasikia vitu vinamnyoo, Na kuna siku alinyongwa kweli mpaka akatoka jasho, mpaka akatoa nini?
Mm-hmm.
Akatoa udenda. Sasa nikamwambia ni nini kinachokunyonga, mbona kininyongi mimi? Akasema sisi Waislamu hatukaji nyumba ya nguruwe.
Nguruwe.
Sasa malaika anakuja Jumamosi kwa Jumamosi, sasa hivi anaishi kwa kakake Marangu.
Oh.
Kila Jumamosi anakuja na ananiletea kiasi cha mboga.
Kwa kila Jumamosi Malaika yuko hapa.
Anakuja hapa au tunakutana yeye, ananipigia simu, tunakutana yeye.
Okay.
Ananipa kanusu kilo cha kuku hapo, kanusu kuku tunakula na kasoda hapo.
Yeah.
Ananipa na kiasi kidogo naweka mfukoni, anarudi. Mimi sijui tena hao nguruwe niuze ili malaika arudi au vipi? Sasa nimepanga mawili.
Okay.
Rohoni kwangu sasa kuna vitu nachambua viwili. Nataka niuze malaika arudi tu, lakini sasa huyu mwanamke ni mkubwa anapenda nguruwe. Sasa malaika hataki nguruwe. Sasa na shamba la kwenda kumjengea malaika, sina nguvu, napanga mpango wa kupata kiwanja.
Okay. Malaika ulikuwa naye kabla ya kuokoka ama ulimpata baada ya kuokoka? Hii imekaje? Hebu iweke vizuri.
Malaika nimempata, nilikuwa nimeokoka, ndio nikasema nitamuomba baba askofu anipe ruhusa niwe na mke wa pili, kwa sababu hata trafiki akikukamata na gari yenye taa moja unapelekwa mahakamani. Sasa ukiwa na mwanamke mmoja kwa nilipofikiria tu ghafla, ukiwa na mwanamke mmoja nikawa umekuwa na chongo, umekaa chongo, una jicho. Lakini macho mawili unajulikana ni binadamu.
Binadamu.
Kwa sababu sisi tunaungama kwa padri, tunaenda tena tukasini na mke mwingine tukaenda kwa padri. Sasa hiyo kwenda kwa padri kila saa, si wewe mwanamke wa pili tu, achane kufuata wanawake za watu, umiliki kitu wako mwenyewe. Sasa mimi nikaona kumbe watu tunaweza kudanganyana kwenda kumwambia padri nimekosa, alafu kesho unarudia ile kosa tena unamwambia nimekosa, na alafu mwambie padri nimekosa, akwambia usifanye na usifanye te.
Kosa. Tena.
Lakini nimeshangaa mzee mwenzangu mmoja anatembea na wanawake sita na mke mmoja wa ndoa. Sina nafuu wewe mmoja kama mimi malaika, mimi lazima nimchukue. Nataka niende kwa baskofu. Padri naona atanikatalia. Nitaenda kwa baskofu nimwambie mimi namuomba huyu mke na huyu mwanamke ananipenda kweli.
Okay.
Na ninachompendea malaika, ali nyama kama sisi Wachaga. Malaika mboga za majani anaweza kahifadhi za mwaka huu mpaka mwaka kesho mkala. Anaanika kisamvu, anaanika mboga za majani, anaweka kama utasema ni mbegu, akija kaanga zile mboga zinakuwa ugali. Sasa Wachaga kila siku akuchekee ni nyama kilo, na nyama sasa hivi kilo ni 19,000.
Mm.
Sasa mwanamke wa Kinyaturu ana gharama kama mwanamke wa Kichaga.
Mwanamke wa Kinyaturu?
Ana gharama kama mwanamke wa Kichaga. Na mwanamke wa Kichaga ananuna akikosa nyama. Mnyaturu yeye akose kila kitu, apate samaki, hata ugali, hata miogo anakula, hawachagui chakula. Alafu wako soft kabisa wale wanakula mboga za majani.
Okay.
Mboga za majani na Wanyaturu wanakuwa sababu wanapenda mboga za majani, bamia bamia, milenda milenda hivi. Sasa wale wana gharama ndogo kwenye matumizi na wanarizika na chochote unachowapa. Mchaga riziki ni nyama ya ng'ombe, nyama ya nguruwe, nyama ya kuku. Na mimi sasa hivi sina ramani ya kuchora ya cross upate, ningepata zile hela nilikuwa napataga za cross.
Yeah.
Sasa hivi mimi niko na Yesu, ngoja nimlenge huyu Mungu anisaidia Mungu nifike kwa askofu tu, askofu anikubalie.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wanatembea nje ya ndoa na wanawake zao. Mimi nataka awe mke wa askofu akiniruhusu, malaika anakuja.
Mke wako.
Mke wangu ameshakubaliana malaika.
Okay. Sasa hao ni wawili.
Hao ni wawili. Wale wawili,
Tumesikia huku wengine kuna watatu hapo hujawataja eti.
yuko mmoja Mererani. Huyo mmoja Mererani, wakati mimi napiga shushaini ni alikuwa mke wangu
Kabla hujaokoka hapo.
hapo kabla sijaokoka. Sasa yule ni rafiki, lakini yeye alikuwa na kauwezo cha hela, ni kama alikuwa ameniteka mimi. Nilikuwa nakaa kwake, lakini anatuma kitu kidogo nikipiga kelele.
Kwa pamoja na ujanja wako wote ukatekwa.
Aliniteka sababu ana hela. Ana hela. Aliniteka sababu ana hela. Siwezi kusema nimemuoa sababu amejijengea vizuri nyumbani kwake. Amejenga fence kali nini. Pale mimi aliniteka. Na ujanja wangu nilipatikana. Nilipatikana.
Okay.
Ni Meru. Sasa ile kauli yake ni nzuri sana. Aka nare ro MALEBO. Namna gani MALEBO? Nare konumbware. Yaani unaenda wapi? Yaani hataki nitoke mbali na ile eneo.
Oh.
Ananirudisha kikuta nimetoka nje ya eneo. Kwani mbware, yani unaenda wapi?
Okay.
Asi. Oshwadi, njoo na nyumbani unaenda wapi? Sasa nikasema kule nyumbani mke akikuta narudishwa kama mbuzi itakuwaje? Mpaka leo na kesho nikienda nafurahi sana. Hata siku tena Mererani nitakuonyesha.
Au sio? Mwingine?
Mwingine yuko Tanga Kabuku kwa mzee mmoja anaitwa Hamisi Shokoloa. Hamisi Shokoloa.
Na huyu ulikuwa ni kabla ya kuokoka ama ni baada ya kuokoka?
Huyo ni wakati nimeokoka, sababu nimekaa porini pale, nilikuwa manager wa shamba fulani. Sasa kukaa mwenyewe na Mungu alisema mwe wawili. Nikawa nasalimiwa salimiwa na Msigwa. Alafu anakusalimia anapiga magoti kama mgogo. Nikafurahi zile heshima zao, nikasema Msigwa mimi namchukua. Tamaa ya mzee fisi ilitaka kuniulia Kabuku. Sababu kitoto cha Sigua kizuri kweli bwana, kinasalimia kinapiga magoti. Sasa ingine niletea ugali mzuri wa ndulele hizi tunachezea huku, kule kwao ni Ngogwe.
Yeah.
Sasa sikujua ni ndulele, ni siku anaenda kuchuma. Akanipa ugali andulele. Sasa ndulele shamba nilikuwa nasimamia, nilikuwa na mandulele mengi. Kumbe ndulele changa na yale zile nataka kushika zenye maua zile dogo dogo. Sasa zile anaenda kaanga vizuri, akaniletea ni mboga moja nzuri sana ndulele. Na huku kwetu ni mbuzi wanakula. Lakini nilikula ndulele kwa Wasigwa.
Sawa sawa.
Hao ni sita.
Na hao ni sita.
Mererani moja, hapo mbili, wale walioolewa wawili. Haya,
Ambao walikuwa ni pili na tatu.
pili na tatu ni wawili. Alafu huyu mwingine, huyu ndo huyu mwingine sasa mama mkubwa aliyezaa watoto 10 na Malaika ni wawili, si wanne. Haya, huyu wa Mererani 5. Huyo wa huko Sigua, huyo alinipa ndulele.
Sita. Ni sita.
Huyo ndulele.
Sasa hao wengine umezaa nao?
Hao wengine nilizaa naye ni Msigwa,
Mtoto mmoja.
wa kike.
Okay.
Anaitwa Zaina.
Anaitwa Zaini. Sawa. Sasa hivi uko nao wangapi ambao umewaweka karibu?
Niko online yao. Online ni Malaika na Mama Pendo.
Ambao uko nao online? Aha, wawili tu.
Wawili tu.
Kitu kingine sasa mimi nataka kufahamu. Tunajua mtu akiokoka, Biblia inasema ya kale yamepita, amekuwa mtu mpya.
Mtafuta mapya.
Kwa upande wako, na tunajua kwa imani ya Kikristo ni kwamba mtu akishaokoka anabaki na mke mmoja.
Na mke yule mmoja.
Sasa kwa nini wewe bado uko na unahangaika na uko na Malaika, halafu uko na mke, uko na wawili sasa hivi mbaki nao?
Umehangaika na mke, niko na wawili. Malaika si hawa wawili nimekuwa nao kwa sababu gani? Kuna sheria hizo, ni sheria za kanisa na za dini. Sasa kuna sheria za trafiki. Kutembea na gari haina spare tire kwenye safari kubwa kama navyoenda huko Tanga, lazima tairi inaweza kubasti, nikakuta sina spare tire.
Style.
Kutoka hapa kwenda Mererani ni mbali sana, kaa pale mwezi naweza nikatuma hela nyumbani. Naomba Mungu nisamee, nimefanya hii sio makusudi ya sio kusudi yangu. Sababu huko nakokwenda sikupanga naenda kupata kitu huko. Na haya macho ni mabaya. Ukikaa kama mwezi nasikia mishipa fulani inauma kwa hapa. Binadamu ameumwa kwa tamaa.
Yeah.
Sasa mimi nimeumbwa, hata mnyama anatamani. Sasa binadamu mwili unafanya kazi kama gari, ukitembea nayo kwa muda mwingi hujamwaga oili, ina seize engine. Online yuko mmoja anaitwa Mama Pendo ndio online. Alinizalia watoto 10. Na huyo Mzigua lazima kipata kitu kidogo napuliza au naenda mpaka pale habari za huku tatena ne tunaongea, namuita Ndere tunaongea, basi anarizika kumridhisha. Kwa hiyo wokovu sio lele mama.
Okay. Yeah. Ni mchakato.
Ni mchakato.
Rafiki yako ambaye ni mchungaji Pastor Faustin Munishi, yeye analizungumziaje hili swala la wewe kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja wakati imani ya Kikristo inasisitiza kwamba uwe na mwanamke mmoja?
Ndio. Kuwa na Malaika.
Rafiki yako, mazungumzo yenu ni yapi kuhusiana na hili swala?
Yeye alinionya sana na mambo mengi, saa nyingine tunakorofishana hapo. Ananiambia wewe na Malaika unafuatana nini wakati dadangu amejaa nyumbani? Nikamwambia Yaani usije ukasema mimi nitakula makande kila siku. Hivi ni kila makande na kesho nikila wali ni mbaya. Akaniambia utakuwa umemkosea Mungu. Nikamwambia hapana. Mimi malaika aliniingia rohoni baada ya kunitoa kwenye shida fulani. Nikamua nikae naye tu. Kwa sababu kuna kipindi niliumwa sana. Nikaja nikakuta malaika akanipiga na milioni 2.
Ile ikakufanya uingie kwenye dimbwi la mapenzi.
Yani akaniingia sababu alikaa akanipeleleza kwanza, nikamwambia ukweli, hapa ndipo sina ramani. Akaniambia haya. Akajipiga pochi ta milioni 2.
Ukachanganyikiwa.
Nikaangalia nyuma mbele. Sasa ndio maana nikamuita Malaika. Malaika sio jina lake. Jina lake anaitwaga Sofia. Jina lake mimi ndio nibatiza akaitwa Malaika. Malaika mimi ndio nimemuita Malaika sababu malaika wangu aliniokoa sehemu hii.
Yeah.
Hakuja mchungaji wala padre, malaika ndio alikuja akanipa milioni 2.
Milioni 2.
Sasa ndio nikamuita Malaika, nikamwambia wewe uliniokoa pale sitakuacha. Hata akija anakuja analala, sio lazima nifanye kitu chochote na yeye, kama mtoto wa nyumbani. Na anapenda matanuzi na mimi. Na akija anachukua mama anambia vaa tai kama kawaida. Tunatoka na mama, mimi nakula soda yangu, wao wanakata maji yao.
Sasa okay. Mke wako mkubwa ameokoka?
Mke wangu mkubwa ameruka, Malaika ndio alikuwa anaingia kwenye kuokoka. Ndio maana nikarudi na Malaika, sababu Malaika alishanishauri tu aokoke. Na mama huyo akang'ang'ania akasema ataenda mahakamani kwa sababu tulishafunga ndoa kanisani. Sasa inabidi Malaika tumuombe mama asiende mahakamani sababu yeye atakuwa ni wa kwanza, Malaika atakuwa na atakuwa na haki.
Oh.
Atakuwa na haki ni ile ana certificate ya mahakamani.
Yeah.
Sababu ile imeandikwa certificate of marriage United Republic Tanzania.
Yes.
Certificate. Yani ile mahakamani unapelekwa, hata padri anaweza akaja akaingilia. Sasa nitapambanisha padri na mchungaji. Bali mama mimi nataka nimuombe tu, sababu nitaenda kwa askofu, nikirudi huko niende kwa mama. Nimalize na mama niende kwa askofu. Naambia Malaika amekubali
Kuko. Kubadili.
kubadili dini yawe
Pentecoste.
Pentecoste. Wewe baki kwenye Katoliki, nyinyi ni watu wangu, dini siwe sababu ya sisi tukosa.
Tuko sana.
Tatizo la dini siwe kipingamizi ya sisi tukosane. Ukiwa Muislamu ni ndugu yangu, Mlutheri ni ndugu yangu, Mkatoliki ndugu yangu, Mpentekoste ndugu yangu. Sisi ni watoto wa baba mmoja, bali Mungu ni mmoja. Mimi nikichelewa kwenda Pentekoste, nikienda Lutheran kanisani. Nikichelewa Lutheran naweza kwenda Katoliki. Hata msikitini naweza kainama nikapiga sabuni. Unasikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo dini ni moja, Mungu ni mmoja. Atakayesema Pentekoste na Lutherani na Katoliki ni Mungu, sisi ni watoto wa baba mmoja. Mungu ni huyu huyu tunamuomba. Waislamu wanaomba Allah ndiwe Mungu. Yesu Kristo anasema Katoliki. Jesus only. I love Jesus, I love Jesus. Jesus is Christ. Hata ungeongea kivipi, Mungu ni yule yule wa jana na leo. Tena bado kijana.
Haya. Sawa. Sawa. Kwa hiyo nasikia ulishai kukalishwa na viongozi wa imani, kwa maana maaskofu, wakakuelezea hili jambo. Wao walikuambiaje mara kwanza?
Askofu nilienda kumpata ni shida, ndo nataka niwapate sasa, sababu nilikuwa nimefunga safari.
Askofu wa kanisa gani sasa?
Nilikuwa niende kwenye askofu wa Katoliki. Sasa wale viongozi mpaka umuone unapitia ngazi kubwa, mpaka upate barua kwa paroko ndio uende kwa askofu, utoe lalamiko kwa paroko. Paroko akwambie kwa nini unataka kuoa mke mwingine. Sasa na wale watanizuia, na kuna vipingamizi kule vya kunizuia. Kama ukienda pale polisi lazima utoe statement ya kumuona RPC. Sasa wale viongozi ndio wananikosa mimi kumuona askofu. Ngazi za chini mpaka nimuone askofu, sababu ni nini? Na we ni nani? Bali mimi nikipata namba zake za life za askofu nitaongea naye, naambia mimi nataka niwe na wanawake wawili. Na ni kwa nini nizini nje ya ndoa, na mimi nataka mwanamke mweupe na huyu mweusi, na yule kwangu ni mzee azai tena, mimi nataka kuzaa mtoto wa uzeni. Sasa hivi mimi na mjukuu mmoja nyumbani.
Okay.
Watoto wameshatawanyika, sasa mimi nitakosa hata mtoto wa kumtuma maji. Wazee wa Kiswahili mbona wanaoa wazee kabisa?
Lakini sasa MALEBO,
Imani ya dini kweli imenyoka.
imani inakataa.
Imani inakataa dini.
Na watu wakisikia kama hivyo wanasema wewe hujaokoka.
Watasema
Unawaambia nini sasa hivi? Wanasema haiwezekani, tunajua mtu aliyeokoka kwa imani ya Kikristo wewe uwe na mwanamke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo watasema huyu Malebo anayesema ameokoka, ameokoka nini?
Mimi imani yangu, unajua ukishamzoea mwanamke, sawa, umeokoka, usimkimbize kama mbwa. Unaweza kumpangua mmoja mmoja mpaka akabaki yule mmoja.
Mmoja. Okay.
Na huyo mmoja, huyo ninavyokuambia naenda kwa askofu, ni kwamba mimi nataka mpambane na malaika na kisha nimweka kwenye usawa gani? Sababu kiishi na mwanamke lazima umfidie. Kama utamkimbiza sababu ulivyomtembelea, ukumtembelea kwamba naishi na wewe kidini. Unavyotembea na malaika ni kwamba unatembea naye kama rafiki au mke mdogo, na ukiachana naye bila kumfidia utashtakiwa. Na mimi kukwepa nisishtakiwe, ngoja nikaulize kama itawezekana, lakini najua itawezekana. Ndio maana unaniambia kwa nini siende kumuona askofu. Haitawezekana sababu kule ndani mbele kuna kisingi na ninacho wakwepa kwepa nishapangua wote, nibaki na wawili.
Okay.
Huyu mmoja kuna namna nataka nimpangue, nifanye maarifa, nimpatie uwanja, nimwambie basi bwana, nimekuruhusu uolewe.
Yupi sasa Malaika?
Malaika nitamwambia, lakini malaika sijui kama atakubali kwa sababu tatizo la dini ameniambia sio kipingamizi mimi na yeye.
Kwa hiyo yeye yuko tayari kubadilisha dini.
Yuko tayari kubadilisha aokoke, na wewe wa kwanza hataki kuokoka. Na mimi kinachonifanya niwe na malaika ni vile amenipa imani ya anaokoka na mambo yake yanaenda mazuri. Alikuwa mbaya zamani, sasa hivi ni mzuri kabisa. Sasa mpango mzima huyu aliyezaa watoto wengi anarukaruka kwa sababu anaringia ile certificate kwamba atanishtaki kwa nini wewe.
Certificate. Lakini wanapatana na Malaika wakiwa hapa nyumbani.
Malaika anakuja analala hapa na mama. Na wanapika pamoja na wanakula. Na wanatembea, hawana chuki. Sasa tatizo ni hapo kwenye dini. Huyo wa kwanza anasema mume wangu wa ndoa.
Na huyu ana
Malaika hana bifu yoyote, bali ile anaenda taratibu kama kinyonga.
Okay. Kwa hiyo sasa ukipewa nafasi leo kati ya hawa wawili umpangue mmoja, ubaki na mmoja, mzeeke kabisa mpaka Yesu atakaporudi, utabaki na nani kati ya Malaika na mama watoto mwenye certificate ya ndoa?
Nitabaki na ile certificate ya ndoa.
Bado unampenda?
Nampenda, bali tatizo hataki kubadilika.
Wewe unataka aokoke.
Aokoke saa ameruka. Na mimi nikamwambia mimi lazima nichukue malaika ataokoka na ataenda kanisani na tutaendana. Akaniambia mtaokoka lakini mimi ndio mke wako. Hujazaa mtoto na malaika. Hiyo tabia unataka kuleta hapa ni ya kijinga. Nikacheka, nikafikiria ni kweli. Kafikiria ni kweli, nikamwambia malaika. Akaniambia ana malaika ni mtu, akasema malaika ni ndugu yake kabisa. Lakini asije akasikia nimefunga ndoa na malaika.
Okay. Na Munishi hivi karibuni alikuambia nini? Ulimuelezea hii kama rafiki yako wa karibu ambaye pia ni mchungaji, ulimuelezea bwana, sasa niko na Malaika na niko na dada yako.
Munisha
Unaniambiaje? Dada hataki kuokoka. Malaika yuko tayari kuokoka.
anataka kuokoka.
Yeye anasemaje Munishi?
Munisha akaniambia we mshauri mke wako wa kwanza ataokoka. Nikamwambia ni dada yako, hebu mwambie pole pole, sababu mimi nikimwambia anafoka, sababu hii dini yetu ya Katoliki inamruhusu yeye kunywa mbege, na mama akiacha mbege ameshaizoea, anaona yani kulivyo lazima ataniletea utata mbaya sana. Hata hiyo kimbege kidogo kidogo ataweza. Sasa mama kwa kila Jumapili lazima anywe pombe chibuku moja kila Jumapili. Sio mnywaji sana, bali Jumapili ndio siku yake ya kunywa mbege chibuku, anaimaliza kabisa.
Okay. So hauoni kama bado unatakiwa uendelee kuzungumza naye taratibu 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 kadri siku zinavyozidi kwenda atabadilika?
Mama, mi naona Krismasi nitafanya maarifa fulani, nitamshonea suti moja nzuri, nimpeleke kwa mchungaji mmoja namuelewa, yuko maili 6 hivi, anaitwa mchungaji Mboya.
Okay.
Sababu tulishaenda kwa mchungaji pale, mama akakubali. Kufika hapa nyumbani akaruka kimanga kama mimi nilivyoruka Munisha alivyoniambia. Sasa ikawa imekuwa sasa nataka kugombana naye nikakuta imekuwa draw. Lakini sasa mimi nimekubali.
Okay.
Sababu yale maofu, mimi unajua wokovu ni kukataa maofu.
Yes, ndio. Kwa hiyo pombe wewe umeacha kila kitu.
Nimeacha pombe, nimeisahau.
Pombe nimesahau mimi na maziwa. Haungenikuta hapa. Nilivyokuwa nakunywa pombe saa hizo ungekutana na ngeu.
Kweli kweli. Sawa. Sasa tukiwa tunamalizia Munishi, nataka uongee na Watanzania mambo mawili makubwa, kwa sababu wamekuwa wakiandika mtandaoni na wakitaka kujua kwa nini MALEBO amekuwa kwenye hii hali ya kuwa na wanawake na yeye ameokoka.
Ndio. MALEBO wawili naye ameokoka.
Unawaambia nini wale mashabiki zako, wale watumishi wa Mungu ambao wanasema hapana, hii sio sawa, kwa nini MALEBO anaachiwa kuwa hivi, analeta picha gani kwenye jamii, na anaposema ameokoka ameimbwa tena kwamba MALEBO ameokoka. Sasa unawaambia nini Watanzania sasa hivi?
Nawaambia Watanzania wazidi kuniombea mke mwenye watoto 10 ni abadilike. Mimi nimebadilika. Malaika atakuwa ni rafiki tu, sio mke. Yaani sio kwamba nitamfanyia mke tena, atakuwa ni mtoto wa nyumbani.
Oh.
Sababu usiache mbachao kwa msala upitao, usitupe jongoo na mti wake. Yani tukiingiza dini tutakuwa tumekosea hata Mwenyezi Mungu. Saa nyingine huwezi kumfukuza kama mbwa, unataka umpe talaka kwa siri. Bali kichwa kiko kwa yule mke wa kwanza. Nitaomba wachungaji na watumishi wa Mungu waniombee ili abadilike. Imani yangu iko kwa yule wa kwanza mwenye watoto.
Sawa.
Malaika huyu ni ndugu kwa sababu ya kimsaada chake alinipa. Sasa huwezi kumtupa, akija pale natetemeka namuita mama mdogo.
Huwezi kumtupa.
Sasa hiyo ni mambo ya dunia. Lakini ya Mungu ni yule aliyekuzalia watoto. Na hata kama akikataa kuokoka, mimi nitaendelea na wokovu wangu, bali yeye Mungu atambadilisha siku moja.
Okay. Kwa hiyo umekuwa pia ukiwahubiria wengine habari za Yesu hapa kijijini labda na nje ya hapa.
Mimi naruka sana viwanja. Nawaambia yani uhalifu haulipi chochote. Hata uwe na wanawake 6, 10 ni anasa. Mimi nilikuwa natembea na wanawake, nilikuwa kijogo.
Tukiwa tunamalizia hapa na MALEBO, tukumbushe tena jina lako kamili ile la kinyumbani.
Jina la nyumbani naitwa Ndeanka. Jina la ubatizo naitwa Wilfred.
Yeah.
Babangu ni Hasani. Naitwa Wilfred Hasani sababu baba kwa sasa hivi baada ya kuja kuoa mamangu, baba alioa wanawake wawili. Mke wa kwanza alikuwa ni Muislamu, baba alikuwa ni Muislamu. Baba kuja akawa na tamaa ya MALEBO, akawa mke wa pili, akawa batizwa akaitwa Josefu. Sasa anaitwa Wilfred Hasani sababu Hasani ilikuwa anajulikana sana. Ndio la baba la kwanza, ndio linajulikana hapa kijijini.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Sasa mimi nataka uwaambie Watanzania sasa hivi, kwa sababu uko hapa kijijini, unataka sapoti gani kutoka kwao? Na malengo yako makubwa ya kuhubiri injili yakoje sasa hivi? Lakini pia unataka Watanzania wakusapoti nini, na pia utawatajia namba yako ya simu, mwenye chochote aweze kukubariki ili maisha yako yaweze kuendelea mbele.
Ndio.
Wanaotaka kukushauri zaidi waendelee kukushauri, wanaotaka kukutembelea pia wakusalimie, wakufikishie chochote hapa kijijini. Nataka useme nao.
Watanzania ndugu zangu, hapa naitwa Wilfred Hasani Munishi, mzaliwa Moshi vijijini, mkoa wa Kilimanjaro. Hapa najaribu kuwaambia Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, alimfufua mpaka Lazaro kaburini. Mimi hapa nimekuwa mkiwa sana, ujasiri sina tena. Naomba mniombee Yesu anibariki, naomba mnipe mawazo, naomba mnipe nguvu ya mahubiri, mwenye Bible anitumie, mwenye hela sukari anitumie, ili nisome neno la Mungu ninyoke. Mambo ya kuyumba yumba, sababu kiumba barabarani unaweza gongana na gari lingine lililoko mbele yako. Na Watanzania wenzangu, mniombee Bwana Yesu anibariki.
Namba yako ya simu sasa watajie. Unahitaji pia chombo cha usafiri?
Hapa mimi ni bodaboda, natumia pikipiki ndogo. Saa kila nikifika kijiweni huwa vijana wanakimbia pikipiki yangu sababu ni ila zamani, idazi.
Dazi.
Nilikuwa na kubwa, ile kubwa ni ya mtu ya mkataba. Yule bwana akaishiwa, ikawa ameichukua akaenda kuuza, alikuwa na mzazi. Mungu angewabariki wa Tanzania, mwingine tupia kama bike moja ya kisasa kama hizi Sinorai, Mimi ni dereva mzuri tu, wananipenda wazee sababu mimi napenda wazee. Na wazee wananipenda, wanajulikana sana vijiji vyote vya maili 6 shuleni.
Okay. Sawa. Taja ile namba yako ya simu sasa.
Namba
Unayopatikana wewe kama mtu anaweza kutuma sadaka, asije akapokea mtu mwingine MALEBO.
Ndawa.
Muangalie pale vizuri.
Namba yangu ya Voda ni 0766 23 54 73. Hiyo ni Voda. Ya Tigo ni 0679 23 54 54 73.
Okay, tunakushukuru sana mzee Wilfred maarufu kama MALEBO kwa kutukaribisha hapa kijijini Kindi Muyuni.
Karibuni.
Yeah.
Karibuni sana vijana, karibuni sana utupe na neno la Mungu.
Amina.
Amina kabisa.
Asante sana mzee.
Ndio.
Tutakutembelea tena wakati mwingine.
Karibuni sana, nitawaambia sababu mimi nimeshaona kumekuja na kitu fulani kimeshanihamisha kule nilikokua.
Au sio? Okay.
Kuna kitu kilikuwa kinaniyumbisha. Sasa hivi umekuja na ndoto nzuri, alafu kuna mmoja kati yenu ana upako.
Amen.
Kuna kitu kimeshanyoka.
Amen.
Karibuni sana, karibuni sana.
Ubarikiwe. Asante kwa kuwa pamoja na sisi kwenye hii exclusive interview na MALEBO maarufu ambaye tumemsikia kupitia wimbo wa Pastor Faustin Munishi. Mimi naitwa John Pazia kutoka hapa Kindi Muyuni Uchagani, juu kabisa huku Weruweru. Kama unavyoona background yetu, migomba na ndizi, kuku. Tumepata nafasi ya kutazama nguruwe pale. So endelea kusubscribe, like, share, comment kutoka hapa Kindi Muyuni. Director Enokan kwenye kamera pale. Asante sana.